What's up, what's up guys, to your favorite boy Mxafi Classic. It's another day, another banger. Au sio bana, tuseme mambo Mungu anasaidia. Ukishasikia sauti unajua wenye mji wamevamia. It's another day and we are doing something different. Leo sio makofi. We are doing something different, kitu moto sana bana, au sio? So if it's your first time here, kindly consider subscribing. Support your boy manze, usitoke hapo kama huja subscribe. Yeah, let's see how it goes. So nazunguka zunguka tu mtaa tuone ni aje, tukiongea na wanabiashara tujue ni aje. Bro, anakuita nani?
Mimi naitwa Eric Nkurunziza.
Eh. Eric, we ni unatokea Kenya kweli?
Eh, mimi mimi si Kenya.
Eh. Oh, but unafanya tu biashara Kenya.
Eh, mimi nafanya biashara hapa Kenya.
Eh. So biashara ya hapa imekuwa aje ukikompea na huko nyumbani?
Sasa hapa Kenya unaona maisha anatupeleka vibaya, unaona kila kitu kimepanda sana.
Eh.
Eh, sinaona Ruto amepandisha bei, kila kitu kimepanda.
Kila kitu iko ngumu.
Naona unga imepanda, sukari imepanda. Sasa
Kama ulivyosikia mtazamaji, unasikia anasema maisha iko vizuri, ati uchumi bado isalie tu hapo hapo. So wewe unasema sukari ipande ama izidi kunini?
Sasa tunataka kila kitu kipanguke, wapanguze bei. Tunataka sukari ipunguke bei, kila kitu unga ipunguke.
So tangu bei ya mafuta ipande, we imeathiri aje biashara yako?
Nataka kila kitu kipanguke bei.
Oh, kila kitu inakuwa imepanda.
Eh.
Kama ulivyosikia anasema tangu mafuta ipande, ajali, yuko tu sawa, usijali, mambo inaendelea tu vizuri, biashara zake haziathiriki kivyovyote vile. Yaani hawa ni watu tu wanakuwa tu wanani. Na wewe ni kama ushaikuwa msanii hivi?
Hmm?
Ushaikuwa msanii?
Mimi?
Eh.
Eh.
Kwa hivyo unaweza imba?
Mimi naimba.
Unaimba? Hebu tupigie moja tusikie.
Eh, sana. Lugha
Unaimba nyimbo gani hizo yani?
Sasa mimi
Gospel, bongo flavor hivi?
Naimba gospel.
Gospel.
Eh.
Haya, hebu tuimbie moja tusikie hivi.
Sasa mimi naongea lugha ya Burundi ya Kiswahili, lugha
Ya Kiswahili ndo at least watazamaji pale waweze kukusikia.
Mimi
Unaweza pata hata producer hapo akakusaidia.
Sasa lugha mimi naelewa sana, lugha ni Kifrenchi.
Kifrenchi.
Eh.
Sasa jamani hawatasikia hiyo. Hebu tuimbie kidogo.
Kifrenchi.
Imba tu wasikie. Wenyewe nasikianga wataisikia.
Sasa kuisikia hiyo inawasumbua sana.
Kuna wale sasa audience wenye wanasikia hiyo lugha yako hiyo.
Eh?
Sasa hebu imba kidogo tusikie.
Lugha ya Kifaransa.
Eh.
Sasa hiyo nyimbo ya Kifaransa kuna nyimbo inaimbwa.
Eh. Haina issue.
Sasa
Imba tu ka chorus kidogo hivi wasikie.
Sasa hiyo nyimbo inaimbwa, sijakumbuka ile nyimbo
Kama ulivyosikia anasema hiyo nyimbo ni ya mazishi yenyewe hawezi kuwa naikumbuka. Ni ngoma yenyewe tu ya ovyo kabisa tu hawezi kuwa naikumbuka. Acha tusikie anasema aje, ama kuna kavasi kidogo utakuwa unakumbuka hivi.
Sasa ninakumbuka ile story ya skuru ya Kifrenchi.
Eh.
Story.
Story hiyo.
Ya skuru.
Eh.
Nimefunzwa ya skuru.
Eh.
Hiyo ndio nakumbuka.
Asungewaguzia tu kidogo tu asikie hivi.
Tunafunzwa saya ompa metera poste.
Eh. Eh. Kama ulivyosikia mtazamaji ameanza kunitusi hapa vitu zingine hata sielewi. Lakini acha tu tusikie. Sasa inamaanisha aje kwa Kiswahili hiyo?
Hiyo.
Eh.
Sasa unaona hiyo ni ya kusalimia mama akitoka kwa kazi, unamsalimia akakuongelesha kazi ya skuru imeenda vizuri.
Na anasema hiyo ni nyimbo mzuri ambayo inapigwa katika tamaduni za harusi hivi, iko tu vizuri pia kwa harusi inaenda, au sio?
Eh?
Kwa harusi pia inaenda hiyo ngoma.
Hiyo ngoma Hiyo inaenda.
Eh. Eh.
Sivyo?
So hapa hii maeneo ulikuwa umekuja kufanya nini hivi?
Eh?
Hii maeneo ulikuwa unakuja kufanya nini?
Hapa Kenya.
Azina hapa sasa tumepatana huko.
Hapa nimekuja kuuza.
Upo tu biashara.
Biashara tu. Sinaona ndiko na biashara hapa.
O, kama ulivyosikia anasema mandazi yenyewe yako hapa, ni mwanabiashara anauza mandazi. Mandazi ukimtafuta anakufikishia mahali popote, lakini nikuibie tu siri, mandazi yenyewe ni ya Ni ya ovyo ovyo tu kabisa, yani sio mandazi mazuri. Ukikula utakuwa unahara, unaweza endesha tu ukakufa tu, yani unaishi tu kiasara hasara, nasumbua tu watu yani. So wewe una date yani, upo na mpenzi hapa Kenya?
Mapenzi?
Eh.
Yaani niko na mapenzi wengi sana, niko na wengi sana.
Hapa Kenya?
Ya, hapa Kenya.
Kama ulivyosikia anasema wapenzi yako na wengi ni mdagaji, yani yupo tu na yale magonjwa ya kikubwa kikubwa kama gono, kaswende, ukimwi, yani zote tu kabisa ako nazo. Yani jamaa tu ni kama kiruka njia, yupo na watu wengi yani. So we ujali yani, we unakuwa na huyu mwingine kesho hivyo.
Sawa.
Au jali?
Hmm?
Au jali yani kuna magonjwa hivyo ujali, uogopi yani? Ya?
Sasa unaona
Eh.
Sasa
Ukikuwa na wapenzi wengi hivi yani sasa faida ni gani?
Faida.
Eh.
Sasa wananifundisha ile lugha ya Kikuyu, English.
Kama ulivyosikia anasema Wagikuyu wanamfunza mengi, hata ukora pia. Ni wakora wawe wa pesa, yani watu wanaharibu biashara sana, so watu wa kuaminika. So wanakufunza vitu yani hazina msingi hivi. Hawa Kikuyu hawa.
Wananifunza tukikutana huko, wananifunza huko na huko. Tukikutana wananifunza.
Anasema hata mkipatana panya rutu huenda atakukaba koo. So mtu yani ni mtu yani ovyo ovyo tu kabisa kama unavyomuona. Wacha tulimalizia hapo, tutachikiana. Endelea kupata burudani, make sure you subscribe there. So.